Young Africans kupokea taarifa mbaya ya beki wao kupigwa lungu la kukosa michezo mitano ya ligi mara baada ya kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, kucheza mchezo hatarishi kwa mwenzie. Amelimwa mechi mitano kukosa za ligi, lakini sio yeye tu, mpaka mwamuzi wa mchezo ule amelimwa mechi tano kusimamishwa kutokusimamia michezo hiyo. Kwako hii taarifa umeichukuliaje na maoni yako ni yapi?
Mimi kama mtu wa mpira kwanza naungana na Young Africans. Unaona Yanga wameongea kitu? Yanga wamenyamaza kimya. Blaza, huo ni mtego huo. Yaani ukiona Yanga imetoka adhabu kama alafu amekaa kimya, viongozi Ally Kamwe alalamiki kokote wala yoyote aongei, wamekaa kimya, wameridhika freshi. Sio, unanielewa? Sasa atokee mtu afanye kosa kama lile wa Simba, alafu bodi ya ligi wafunike, ndio utamjua Yanga ni nani. Sasa hii kanuni, unajua hii kanuni ya labda hii ni kanuni mpya kwa sababu kanuni ya 24 25 ya udhibiti wa wachezaji ilikuwa haifungii mchezaji mechi 5. Ile ilikuwa inafungia mechi 3 na adhabu ya 500,000. Lakini sasa hii ya mechi 5 inaonekana ni kanuni mpya. Sasa mimi ndo najiuliza hicho kikao kimekaa lini kutengeneza hii kanuni mpya, kwa sababu bodi ya ligi bado haijaundwa bado. Ndio uchaguzi unaenda kufanyika. Sasa hii kanuni ya 25 26 imeundwa lini na imepitishwa na vilabu gani na ni saa ngapi hadi ije itumike this time? Lakini all in all fresh, kosa la Bacca linaendana na hukumu. Hicho ni kitu ambacho inabidi Watanzania wajiulize. Kwa sababu ukiangalia lile kosa ambalo mchezaji wa JKT kwa Lusajo Mwaikenda alivyomkanyaga na Bacca ni tofauti. Sio, unanielewa? Yule mchezaji wa JKT alikanyaga, alifinya kabisa ile. Sasa Bacca amemgusa tu Ibrahim Ame, hata nani hawa wa madaktari wa kuingia kumuuguza Ame hakuumia. Sasa je, kanuni itafanya kazi kama ilivyofanya kwa Bacca au ni kwa sababu Bacca ni mchezaji wa Yanga? Yanga walivyo wale jamaa wana wachezaji wengi. Bacca atakaa benchi atarudi. Sio, unanielewa? Pale yupo Frank Assinki, yupo team captain Bakari Nondo Mwamnyeto, maisha yataenda. Je, hii kanuni wameiweka ni general? Haija classify pale kusema kwamba labda huyu amecheza serious injury wala huyu amecheza faulo ya kawaida. Wameweka tu kwamba bana, umetaka umehatarisha mchezo, umeme mechi 5. So ionekane mchezaji mwingine ionekane hii haiko serious. Yaani hata ukimgusa shati ukamuumiza mchezaji ni mechi 5 unajua. Wawe serious na kanuni zao. Yanga wameziua, wanawasikilizia. Na kwenye mpira vitu kama vile vya Bacca vinafanywa sana na wachezaji wa Simba sana. Kwa kuwa wametengeneza kanuni, ngoja tuone itakuwaje. Ya, lakini mimi naamini kuna watu pia kwenye ile mechi walideserve kuadhibiwa, ikiwemo yule Eliud Ambokile, yule alimpiga nani yule buti la sura Israel Patrick Mwenda, lakini Eliud Ambokile fresh, makosa ya kibinadamu, bahati mbaya. Bacca kwa kuwa alimgonga pale mechi 5 fresh. Yanga wanasema fresh mwanangu, sisi ni people, tutakutana kwenye hizo kanuni. Yanga wana sheria, wana sheria wanajua fresh. Nadhani waliotoa hizo hukumu Yanga anawajua na wamesema fresh. Haya, turudi nyuma kwenye swali lako. Refa akafungiwa, sio, unanielewa? Yule Mdoe ndo alichezesha mechi ya Simba na Mashujaa. Maamuzi aliyoyaamua uwanjani yalionekana live, tuliona. Sio, tunaelewana ndugu yangu? Hawa marefa wanajulikana kazi wanazofanya. Kwenda kumpanga Mdoe kwenye mechi ya Yanga na maamuzi anayoyaamua kwenye mechi za Simba ni kuwatafutia Yanga wafeli. Kama unakili refa aliwanyima Yanga penati, unamweka refa kwenye ligi wa nini akata shamnyima mtu alama 3? Kama ligi ndio inaisha leo, ligi inaisha leo, Yanga sikashakosa ubingwa tayari. Mara Simba anaongoza ligi kule.
Wanapigwa baridi.
Pigwa baridi kileleni, tuko juu pale tunatetemeka. Kumbe kuna mtu huku kanyimwa penati. Unaamini kamnyima mtu penati. Kwa nini huyo refa unamfungia usimfukuze? Ina maana unampumzisha. Mwanangu tulia kwanza, msala upite. Msala ukipita utarudi kazini. Na kuna uwezekano kule alikopumzishwa anaendelea kula mshahara kama kawaida, uposho, maisha yanaenda. Marefa kama wale hawapaswi kuwa ligi kuu. Kwa sababu leo kamdhulumu Yanga, kesho ataenda kudhulumu timu ndogo, hamna mtu atakayeongea.
Sio, unanielewa? Marefa kama wale ni wakufukuza, iwe mfano kwa marefa wengine. Tena aende hata jela. Apigwe viboko 20 kuingia, akae jela miezi 6, viboko 20 kutoka na faini milioni 100. Uone kama kuna refa atakayerudia. Yaani mimi ule Mdoe mimi niko kwenye system pale. Hukumu yake ya lile kosa kuwanyima wananchi alama 3. Analeta machafuko, watu wanaimba tumtaki kocha, tumtaki kocha. Yule refa yule. Mimi Mchome namfungia kwanza mpira wa kibongo, asichezeshe tena. Cha pili, nampeleka jela miezi 6. Viboko 20 kuingia, viboko 20 kutoka. Cha tatu, nampiga faini ya milioni 100. Yaani namfilisi.
Wewe Mchome,
Alafu nawaambia, mnaona hii adhabu iliyotoka hii kwa mwenzenu, hii ni ndogo. Nendeni kasimamieni sheria. Akitokea mwingine unamlima hivyo hivyo. Blaza, mpira ungenyoka hivi. Lakini sasa unaenda kumpumzisha hiyo wamesema miula mitano. Sijui hata hiyo miula mitano labda ni nini.
michezo mitano ya ligi.
Sio michezo, hawajasema michezo. Sasa sio muhula, sio kuna kaneno amekatumia pale akimaanishi michezo.
Tunasimamia michezo mitano.
Mihula kama mihula hivi. Sio, saa nyingine hiyo mihula mitano unakuambia saa nyingine ni wiki 5. Unajuaje? Yaani kale kaneno sijajua kana maana gani kale. Ina maana anarudi yule. Na anarudi kwa kishindo baba. Wale ni marefa wa maelekezo. Sasa marefa wa maelekezo wanatuharibia mpira wetu, kwa sababu this time ligi yetu iko namba 5. Mimi nakwambia kitoka tathmini mpya ya ligi, hii ligi inashuka hii. Kwa sababu viwanja vibovu, marefa ndo kama wale. Inakuwaje nafasi ya 5? Fukuza. Iwe kama mfano kwa wengine. Nampe hizo hukumu nilizozitaja, uone kama atarudia.
Viulizo kwa wanamichezo wengine wanasema kwa nini adhabu iendane ya referee iendane na mchezaji? Bacca amepewa michezo mitano kuikosa ya ligi, lakini pia mwamuzi michezo mitano vile vile. Wanauliza Bacca alikuwa anakosa gani? Yeye ameshakosea, lakini wa kumpa adhabu alikuwa ni mwamuzi. Akumpa adhabu, yeye anakosa gani ya kupewa michezo mitano? Kama ni kadi nyekundu basi angepewa michezo mitatu tu pekee. Wanaviulizwa hivyo wana michezo. Kwako wewe una maoni gani?
Kwa sababu mimi ninachokiona straight red card kwa kosa la Bacca. Kama mwamuzi angeliona ni straight red card. Straight red card brother, mchezaji anakosa mechi hizi. Kwa sababu mechi ya kwanza si ndo ile. Yaani atakosa ile, atatoka, ina maana tabaki mechi mbili, mechi ya tatu yuko mzigoni. Unamfungia michezo mitano. Ile kanuni iko hivi brother. Ile kanuni watu wanashindwa kuielewa. Ile kanuni ina adhabu za mwanzo. Sio, unanielewa? Adhabu ya mwanzo ni kama mtu atafanya kosa lile pale la kuhatarisha usalama wa mchezaji, atapewa kadi nyekundu. Atakosa mechi 3. Sio, unanielewa? Atalipwa faini 500,000 au vyote kwa pamoja. Na kama amecheza yani mchezo hatari zaidi, ndo adhabu inaweza ikabadilika kutokana na mazingira. Sasa haya niambie, yule amecheza mchezo hatari gani pale baba? Ule ni mchezo hatari, si wa kawaida. Sema Yanga inabidi na wenyewe wajitathmini. Hawa watu sio watu wazuri kwao. Yaani Yanga bado anaendelea kupigwa vita, asiwe bingwa. Ubingwa wa Yanga una shughuli msimu huu. Na mimi shughuli naanza kuiona mapema. Ndio hiyo.
Wengine pia wanajiuliza JKT Tanzania na Azam Football Club kwenye ule mchezo kuna adhabu pia zimetolewa za michezo mitano hivyo hivyo. Lakini utofauti uliopo na Young Africans, mchezaji aliyehatarisha usalama wa mwenzie kucheza ile foul amepewa kukosa michezo mitano pamoja na mwamuzi wa kati na kishika bendera. Lakini kwa Young Africans kishika bendera hajahusishwa kwenye adhabu hiyo. Hivyo ni viulizo kwako Mchome.
Yaani hizi adhabu sishakwambia hazina double standard. Kwa sababu ile penalty kipindi inatokea ya Yanga ambao ameadhibiwa refa aliainisha, imetokea upande wa kibendera wa kulia kule. Na kibendera wa kulia alikuwepo on position, hakuamua chochote na aliiona. Sio, unanielewa? Na refa aliiona. Kwa nini anaadhibiwa refa peke yake? Ina maana yule umemtoa tu kama kafara. Bana bana fresh tu. Fresh, we kubali msala, maisha yaende, no way out, kwa sababu tusipoamua ili hapa litaleta shida. Kwa sababu asikani kule unawafungia na vibendera. Huku kibendera unamwacha hao. Kwani refa alikuwa uwanjani peke yake? Sasa hadi makamisa alikuwepo. Kwani kamisa hawezi kuamua nani penalty au yule assistant referee?
Naweza kumshauri mwamuzi wa kati.
Bana, ile ni penalty ile mtu ameshika. Wale wote mbona hawajaadhibiwa, anaenda kuadhibiwa peke yake? Basi kuna kitu anajua alikifanya. Yani pale hadi Mdoe anaadhibiwa peke yake, kuna kitu Mdoe amekifanya ambacho nyewe umeking'amua. Wakaona kwa hili kosa alilofanya huyu lazima tumwadhibu.
Wengine hawahusiki.
Wengine hawahusiki. Lile ni kosa lake binafsi.
Shukrani Mchome.
Pamoja sana.